Nipende kuanza kwa kuwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasema kazi iendelee. Lakini pia nipende kuanza kwa kuwafundisha salamu yetu wanajumuiya ya Maridhiano ya Amani na Amani Tanzania, ambayo tunasema tukisema Tanzania ni yetu, tunaitikia amani kwanza. Amani kwanza, Tanzania ni yetu. Kwa majina naitwa Salum Paulo Mwaifuge. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya vijana wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa. Nipende kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii. Wanatuambia kwamba tunapopata uhai basi ni nafasi ya kuweza kufanya jipya katika maisha yetu na ya wengine ambao tumeumbwa nao. Lakini pili, nipende kutanguliza shukrani na pongezi kwa rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote kwa ujumla, na viongozi wa dini na mila na wengine wote ambao kwa pamoja tunashirikiana na kwa kuweza kuhakikisha kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea ulimwenguni, bado Tanzania imebaki kuwa ni nchi yenye amani, utulivu, kusikilizana na kujituma na kupendana pia. Lakini tatu, nipende kutoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa, Dr. Alhad Salum Musa, pamoja pia na katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Bishop Israel Ole Gabriel. Pamoja pia bila kusahau, sasa hapa ndo tumepata sifa nyingine ya karibuni, pia penda kumshukuru mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na pia balozi wa amani duniani Bi Fatma Frederick Kikkides, kwa pamoja kuweza kukiendesha vizuri chombo hiki ambacho kimefanikiwa kuweza kuvunja ukuta wa tofauti zetu kiimani kiasi cha kuweza kutushirikisha na kutukutanisha pamoja kuijenga Tanzania ambayo inaenda kuwa bora na hakika yenye rasilimali nzuri ambazo ni rasilimali watu kwa umoja. Leo ningependa kuongea kidogo kuhusiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ufupi, kuweza kuwajuza wachache kwamba ni jumuiya ambayo imeundwa na viongozi wa dini na mila wakiisaidia serikali na taifa kwa ujumla katika hali ya kuhakikisha kwamba mahusiano bora yanaendelea Tanzania, lakini pia tunaweza kujenga nchi yetu pamoja bila kuangalia tofauti za itikadi yoyote. Leo tuko hapa kuitambulisha idara ya vijana wa JMAT. Na kwa sababu sisi tunasema kwamba hatuzungumzi sana kama vijana kwa kuwa ndio nguvu kazi ya taifa, tulichoamua ni kwamba leo tunapoenda kuanza rasmi siku yetu kwa majukumu yetu, basi hakika tunaenda kuanza kwa kuisherehekea hii siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 ambayo inatukumbusha uhai wa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia inatuhitimishia kilele cha wiki ya vijana Tanzania ambayo inaanza tarehe 18 mpaka tarehe 14. Wenzetu wengine wako Manyara ambako ndio sherehe zinafanyika rasmi na wameenda kutuwakilisha huko. Lakini sisi kama wajibu wetu kwa taifa kama vijana nguvu kazi ni kwamba tunaenda kusimama kwenye idara nzima ya maadili na kuhakikisha kwamba tunasimama pale kuweza kutoa fursa kwa vijana wenzetu na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kusimama pamoja na jumuiya yetu na taifa kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba amani, utulivu, ujasiri, upendo vinaenda pamoja. Kwa tutaitumia hii siku sisi kushiriki na watoto wa mahabusu waliopo pale Upanga. Wale ni watoto ambao wameshakinzana na sheria wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Na sisi kwa upande wa maadili tunaona kwamba tukishiriki nao chakula cha pamoja kwa siku hii na kuwakumbusha mambo ya nchi yetu, uzalendo wetu, upendo wetu, ukaribu wetu na kuwa na utayari wa kuwapa fursa za kuwabadilisha, basi hakika watakuwa mabalozi wetu wazuri huko nje kwa wale ambao hatujawafikia, kwa kwamba tuhakikishe ifike mahali kwamba sio lazima mtoto avunje sheria ndio aweze kurekebika. Tukiweza kusimama ndani ya wale ambao wachache wamepatikana, tukaweka nguvu zetu pamoja, tukawaonyesha upendo na amani na kwamba tuko tayari kuwapa fursa za kujirekebisha, na imani watakapoenda kule watakuwa mabalozi wazuri sana kwetu sisi na taifa kwa ujumla. Lakini pia nipende kumaliza kwa kusema kwamba ni wasii wa Tanzania, hemu ifike mahali tutumie vizuri fursa ya uhai ambayo tunayo.
Ifike mahali tuelewe ni kwa nini pamoja na kila mtu na matofauti yake na tatizo lake, lakini bado Mungu anampa nafasi ya kuamka tena na kuweza kuianza siku mpya. Hebu tuanze siku mpya, tuanze kupendana upya. Mimi siamini kama kunawezekana kwa kuna mtu akafanya uhalifu kwa upenzi, hapana. Pengine ni hasira, pengine ni visasi tu vya kukosa kusikilizwa au kupewa upendo na baadhi ya mahali ambapo amekuwa. Tusimame kwa ajili yao kwa leo na kwa kuendelea. Na hakika tukiamua kupendana sisi wenyewe wa Tanzania kwanza na kujaliana na kupeana misaada stahiki, basi hakika tutaongezea nguvu nyingi sana serikali yetu na viongozi wetu kulinda mipaka yetu na kukaa imara zaidi dhidi ya maadui ambao wako nje kuliko muda ambao wanapoteza mwingi kutusuluhisha sisi wenyewe ambao ni watoto wa baba na mama mmoja. Lakini kingine nipende kuwasisitizia kwamba tukisimama imara, tukapeana misaada stahiki, tukapendana vizuri, basi hakika na imani kabisa kwamba tutazalisha mengi sana Tanzania, tutafaharisha mengi kiasi ambacho kitamsaidia mama yetu, rais wetu na viongozi wengine kutembea kifua mbele zaidi kwa Tanzania kwa vile ambavyo tunazalisha na hekima na mahusiano mazuri kuliko kuzidi kuumiza kichwa kujaribu kuangalia ni jinsi gani ya kutusaidia. Serikali iko kwa ajili yetu na sisi nao pia tuko kwa ajili ya serikali. Haiwezi kwenda mbele vizuri bila sisi watu kuanza kutengeneza mazingira mazuri kwanza. Naomba nimalize kwa kusema kwamba Tanzania ni yetu.
Amani kwanza.
Amani kwanza.
Tanzania ni yetu.
Naomba tena nimalize kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, tukutane kazini.